Niko vizuri kabisa, ya tuko na furaha ya kutosha. Bila shaka maandalizi makubwa yamefanyika kwa uongozi wangu wa Simba, kwa wachezaji, kwa sisi wanahamasa, mashabiki kwa ujumla wa Simba Sports. Tarehe 19 tuna jambo letu
Wanasema wiki ya dabi.
hatari, wiki ya dabi. Naweza akasema imechangamka mno, yani imeanza kuonekana mapema. Kwanza nawapongeza viongozi wangu kwa kuanzisha jambo la tiketi mapema. Hayupo mchezaji, nitashangaa mshabiki ambaye ataanza kulalamika au ataanza kutaka kukata tiketi siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 6 saa 7, wakati siku zimeanza muda mrefu. Bei che kabisa kuanzia mzunguko 5,000 na 10,000, 10,000, 20,000 na kuendelea. Nitashangaa sana. Mimi naomba mashabiki wangu wa Simba tukate tiketi mapema, wachezaji waweze kucheza wenyewe basi kwa mashabiki. Wachezaji wenyewe wanatuaminia sisi, tufike kwa wingi, tujae Benjamin Mkapa. Ndio wachezaji wa 12. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba naamini dabi ya tarehe 19 ambayo ni Jumamosi itakuwa ni too much, yani dunia nzima.
Kinyago wanasema zile tano zinarudi.
Haziwezi kurudi. Kwa nini haziwezi kurudi? Misimu yote iliyopita tulikuwa tuna wachezaji ambao tayari washapata mafanikio, washafika robo finali takriban mara 5 mfululizo. Sasa sisi tumeachana nao hao. Pia walikuwa maduka wengi ambao walikuwa wanachukua chochote kwa upande wa pili, sisi tumeachana nao, tumesajili wachezaji ambao hawana mafanikio makubwa ila ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kutokana na usajili wetu mzuri watatutoa hapa, watatufikisha mbali zaidi. Naamini tarehe 19 wana Simba waje kwa wingi sana, tuonyeshe Yanga ataanza kupoteza point 3 kwetu sisi. Point 3 na magoli ya kutosha.
Wanasema kama nyie mnawateka wao wanabaki.
Mimi nakwambiaje? ATEBA ni hatari. Yaani ATEBA naweza kusema uwezo wa ATEBA mmoja sawa sawa na wachezaji wa Yanga kuanzia watano, uwezo wa ATEBA mmoja, kwa sababu ATEBA ana uwezo wa kuondoka na watu, sio mtu, watu.
Dakika 3 200.
Anaweza kaondoka na kijiji watu 6 7 na wachukua na anaenda kufanya maajabu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wenzangu waje kwa wingi Benjamin Mkapa hiyo Jumamosi. Kama mimi nitakuja pale kuanzia asubuhi saa 12 nitakuwepo pale. Kwa hiyo wa mikoa nzima, mikoa yote nchi nzima, wana Simba waje Benjamin Mkapa, waje waone Simba yao. Yaani kikwaje na kichinjio, wakate tiketi jamani.
Mnaenda kuonesha ubaya ubwela.
Ubaya ubwela tunaenda kuonyesha tena wakibabe kama walitufunga misimu yote, lakini sio safari hii.
Dakika 2 na nusu.
Sisi safari hii tumejiandaa vizuri. Ndio maana kwa nini nasema dabi itakuwa bora zaidi, kwa sababu mechi ya Ngao ya Jamii tuliwasumbua sana Yanga kuanzia dakika 22 mpaka 37. Yanga tuliwasumbua, tuliwakokota kweli kweli, walikuwa wako hoi, lakini walikuja kutufunga kutokana na uzoefu wao tu, na sisi tulikuwa bado hawajajuana wachezaji wetu, ndio maana wakatuadhibu. Lakini safari hii wetu wachezaji wengi wameshajuana, hadi wenyewe wanaanza kutuambia na kwamba wewe SGR, sijui wewe nani, wewe mrefu kuliko goli, wao wenyewe wanaambizana.
Kwa hiyo mmejitafuta mkajipata.
Ina maana sisi hatujajipata bado, lakini naamini tulivyojitafuta uhakika tunaweza tukafanya Jumamosi mpira ukawa mzuri sana na tukaonyesha dunia nzima kwa ujumla, wakaona hii dabi ya Simba na Yanga ni ya moto. Sisi tunataka tuhakikishe Yanga ndani ya dakika 15 20 mpira wewe anautafuta. Yaani 15 20 mpira wao anautafuta. Tutawasaka, tutawasachi ndani ya dakika 20 tayari tumeshafunga goli moja. Hadi tunaondoka mapumziko tena mashabiki wa Simba tunaondoka huko tunacheka. Wao watanuna. Kipindi cha pili dakika za mwanzo tunaweza tukawasikilizia tukawaangalia wanakujaje. Ila dakika za 7 mwishoni tutakuwa wakali sana na lazima tuwafunge. Bila shaka naamini kama shabiki mwana hamasa, naamini Simba yangu, kwa nini wao wachezaji washindwe kujiamini? Kwa hiyo mimi naomba wachezaji wangu wa Simba mjiamini, muamini kabisa mnaweza. Sisi mashabiki tuko nyuma yenu, tunawaangalia. Uongozi wa Simba, wazee wetu mikoa yote wako wanaangalia, wanajua Simba iko vizuri. Wachezaji wenzetu hususan wa kigeni, tunaomba pambaneni, chezeni mpira. Yanga wa kawaida, Yanga wanafungika. Sisi tunaona ubovu wa Yanga tunauona kwa sababu tuko nje. Kwa hiyo tunaamini, mkijiamini mnaweza. Yanga anafungika. Asante sana.